Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Tunaendelea na updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hilda Newton anatupitisha katika pati namba 6, yaani sehemu ya sita ya updates ya kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton. Hashtag updates kesi ya uhaini pati namba 6. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Katunga anasema kifungu cha sheria ya 266(1) cha CPA kwamba nyaraka nitapewa trial ikianza. Hoja yangu ni kwamba what's if trial? Sasa ngoja niwapeleke kwenye Black Law Dictionary. Ni kitabu kikubwa sana chekundu, mtoto wa miaka 5 habebi anakifungua kwa mzuka. Tundu Antipas Lissu hapa anakifungua kwa mzuka kweli kweli. A trial doesn't two things: examine evidence and adjudication legal criminal. Hiyo ndiyo trial. Sasa hapo tuna adjudicate law claim, hatujafika kwenye mashahidi ta, lakini tayari tuko kwenye trial, tunajaribu masuala ya kisheria kwa sasa. Kama mahakama hii haiko kwenye trial, ipo kwenye nini hapa? Kwenye kesi zote ambazo mahakama kuu ina original jurisdiction lazima ziwe zije hapa kupitia committal proceeding, iwe Kisutu au Mbinga. Sasa kama mahakama ya Kisutu haikuwa na mamlaka, maana yake kazi yake ilikuwa ni sufuri. Hii ametamka kama alivyoandika kuitamka Kinyaturu kabisa. Anaweka emoji mbili za kucheka hapo. Hilda Newton anaendelea kwa hiyo, kinaendelea hapa ni sifuri pia. Anaendelea kwa hiyo, kinachoendelea hapa ni sifuri pia. Hatuwezi kuendelea na mambo ya sifuri, yaani sifuri au zero ndiyo inamaanisha hapo, mwelewa. S 263 ya CPA aliyoisema Katunga, sasa nakala aliyopewa ina kurasa 16 na nilipoanza kusema mambo yako tofauti ndiyo ikabidi nipewe rekodi za mahakama. Sasa Katunga alikuwa na ana justice, anasema utaratibu kulikuwa anatumia siku zote ni huu, mambo ya practical experience. Kama ni kweli wamekuwa wakifanya hivyo, basi naomba niseme huu ni uzoefu katika uvunjaji wa sheria. Unajisifia uzoefu kuvunja sheria. Hoja hapa ni sheria inasemaje? Kama wao wamekuwa wanavunja sheria, basi mahakama hii isiwakubalie kuendelea na uzoefu huo. Na kuna kifungu naona kama kinawatatiza sana na hawakielewi mawakili wa serikali. Sasa naomba nikisome ili wakielewe. Anakisoma hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, naye anapiga Kiingereza fulani ambacho asijui kama hawa polisi wangeamua kuwa wanaongea nao Kiingereza huko gerezani wangekuwa wanamhoji lolote. Akaweka emoji tatu za kucheka. Anaendelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, CPC ya 263 6 of CPA inasema nyaraka gani napaswa kupewa na mahakama ya ukabidhi, na mimi sijapewa hizo nyaraka. Practical experience atatupeleka kwenye shimo refu sana. Katunga anahoji kwamba kuna criminal kuhusu nyaraka. Katunga anasema je, hizo nyaraka hizi ni za kugushi? Waheshimiwa majaji, naomba niseme na nitafafanua. Sio tu kuna ushahidi wa kugushi, bali hakuna conspiracy to defeat the justice. Anasimama Katunga anasema conspiracy haikuwepo, asiende huko. Lissu anasema siendi kusubiri, siendi asubiri. Sasa waheshimiwa majaji, sorry, makaratasi yamekuwa mengi. Kwa nini wanasema kuna forgery? Moja, nilipewa ina kurasa 16 na iliyopo mahakamani ni 101. Mbili, scanned bag pia nyaraka ya mahakama, lakini Ile ya karatasi 18 haikuwa na uthibitisho kuwa ni nyaraka ya mahakama na ililetwa na mahakama na ametoa kiswaga nikapewa. Lakini tatu, inaanza tarehe 18 na ikaishia tarehe hiyo hiyo. Dokumenti ya mahakama inaanza tarehe 10 mwezi wa 4 hadi 18 mwezi wa 8. Namba 4, angalia ukurasa wa kwanza wa nyaraka niliyopewa gerezani. Haina submission kwenye peji namba 1, lakini peji namba 86 dokumenti ya mahakama inaonyesha kulikuwa na submission peji na 86. Mahakama inatoa uamuzi wa nyaraka inaonyesha aliyotengeneza hizi nyaraka alikuwa na nia gani? Kama siyo kugushi ni nini? Anauliza hapo Tundu Antipas Lissu. Lakini na Katunga alisema atuangalie kifungu cha 393 kuhusu forgery, lengo ni kudanganya. Hizo nyaraka ilikuwa kwa lengo la kudeceive. Inawezekanaje kesi ya miezi 5 inaletwa rekodi ya siku? What was intent if it was not to deceive? Pati namba 7 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu au wa siasa, tafadhali subscribe na turn on notification. Jina langu ni Diwa KTV, lakini pia ningependa nisome maoni kadhaa ya watu ambao wameachia katika sehemu ya comment section. Wa kwanza anaitwa Thadei Mhapuka, anasema naona wanavyopeleka moto Katunga na jopo lake. Ametukana kidogo, siwezi kusoma, lakini Lugan anasema Mheshimiwa Festo at all you or at all you anaitwa Tundu Antipas Lissu. Wengine waliwahi kumfungulia kesi ila hawakuwahi kutaka ajitetee mwenyewe. Alisisitiza kujitetea, kesi zilifutwa chapu. Lakini Saidi Zaho anasema aisee, mtu anaweza ukajikuta unaachana na fans, na fani wako, na fani yako unaenda kusoma sheria ili uwe kama Lissu. Lakini Jamali Prosper anasema Lissu anaona anaomba nakala, wanasema hawana tena, wanaambiwa wakimbie wamletee. Kuweni serious kidogo jamani. Jamaa anaondoka na joho lake hapa. Amerudia maneno ya Hilda Newton. Lakini what well, anasema ni kama hawa mawakili wana vichwa vigumu sana, sijui walitoka wapi vile LST unatamani awachape. Lakini Burichi anasema kwenye hili la kupewa nyaraka 16 mwishowe mwa document balaa 101 ukachukua mtu anayefanya kazi stationari ambaye hajasoma hata STD I anaachana na sheria, anaachana na sheria, ataeleza linavyoweza kutokea. Lakini hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wameachia katika chapisho la Hilda Newton kwenye mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Hii ni peji na hii ni chapter au peji namba 6 au sehemu ya 6 katika mwendelezo wa kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ndio KTV. Tuende peji namba 7. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.